Basi nawakaribisha tena katika ibada ya leo. Twende moja kwa moja katika neno la Bwana. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 95. Ningependa tuzungumze juu ya tumeitwa na Mungu ili tuwe waabuduo. Tumeitwa na Mungu ili tuwe waabuduo. Mstari wa 6 nitaanza kusoma. Njooni tumwabudu, tusujudu, tupige makoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye mingumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo walipo nijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Huo mstari taurudia, wa mstari wa 10. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni furaha iliyoje kupata nafasi ya kusikia kutoka kwako. Ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Ninaomba kinywa changu kiwe kinywa chako. Roho Mtakatifu, nipe usemi kama ilivyo mapenzi ya Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Nena na kila mmoja wetu na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuabudu na kutarajia. Amen. Basi nimesema ya kwamba nataka kuzungumza juu ya tumeitwa na Mungu tuwe waabuduo. Tumeitwa na Mungu tuwe waabuduo. Huo ndio mwito wa kwanza ambao kila mtu aliyeumbwa na Mungu, awe ameokoka ama awe hajaokoka, kila mmoja ameitwa na Mungu ili amwabudu. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu akapate kumwabudu. Tukiona Mwanzo, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, alikuwa anakuja kila jioni kuwatembelea ili wawe na ushirika, awapatie nafasi ya kumwabudu. Katika shamba la Edeni hakukuwa na kupungukiwa, hakukuwa na lack, kulikuwa na kila kitu. So Mungu aliwapa kila kitu katika shamba la Edeni, lakini alikuwa anakuja kila jioni kwa ajili ya ibada, maana aliwaumba wapate kumwabudu. So alikuwa anashuka kila siku ili wapate nafasi ya kumwabudu, maana walikuwa waabuduo. Na kwa hivyo Ni jambo la muhimu sana kujua ya kwamba kila mmoja wetu tumeumbwa na Mungu tupate kumwabudu. Tumeumbwa na Mungu ili tumpee ibada. Tumeumbwa na Mungu ili tukapate kumwabudu kila siku. Ibada inapaswa kuwa ya kila siku, maana malaika mbinguni wanamwabudu Mungu kila siku, usiku na mchana. Na kwa hivyo Mungu anataka kile kinachoendelea mbinguni iendelee hapa duniani. Kama vile Mungu anaabudiwa mbinguni, aabudiwe hapa duniani. Mahala tumesoma, Mungu anawaita wana wa Israeli, anawaambia njooni tumwabudu, njooni mpate kuniabudu, kunisujudu na mpige magoti mbele zangu, na kutakuwa heri kwenu. Wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya utumwa, Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa. Kila mara alipokuwa anaongea na Musa, alikuwa anamtuma kwa Farao, nenda ukamwambie Farao aachilie watu wangu wapate kwenda kunitumikia. So kuabudu Mungu ni kutumika. Aliwatoa katika nchi ya Misri wakamtumikie, wakampea ibada, wakamwabudu. Na kwa hivyo mahala tumesoma, anawaita wana wa Israeli. Ulikuwa ni wakati wa Daudi, kizazi cha Daudi, anawaambia njooni tumwabudu Mungu, tumusujudu, na pia tuiname mbele zake na tupige makoti mbele zake. Na anasema ya kwamba msiwe na mioyo migumu kama vile baba zenu walionijaribu na kunipima kule jangwani. Anasema ya kwamba hawa wana wa Israeli walimjaribu, walimpima. Maana kila wakati wana wa Israeli walipokuwa wanakuja mbele za Bwana wakiwa katika jangwa, kuna hema ambayo Musa alitengeneza ya ibada, na kuna hema ambazo wana wa Israeli walikuwa wanaishi ndani yake. So kila wakati Mungu akiwaita katika ibada hawakuitikia, hawakuwa na moyo wa kutamani kumwabudu Mungu. Mioyo yao ilikuwa migumu, lakini wakati wa mahitaji ndio walikuwa wanakuja katika hema ya ibada, wakati wako na needs, wako na mahitaji. Mungu akitaka waje katika hema ya kuabudia, wanakataa wakati hawana mahitaji. Lakini wakati wako na mahitaji ndio wanakuja katika hema la Mungu, wanamwambia Musa, mwambie Mungu tunataka chakula, hatuna maji. Yule Mungu aliyewaita katika hema wamwabudu, wamsujudu, wapige magoti mbele zake, wakakataa. Lakini wakipatwa na mahitaji wanakuja kwa huyo Mungu. Ndio maana neno limesema ya kwamba msiwe kama baba zenu walionijaribu wakanipima. Na anasema ya kwamba wakaona miujiza miaka 40. So tuliumbwa Tupate kumwabudu Mungu. Hatupaswi kuja mbele za Bwana wakati tuna mahitaji. Hatupaswi kwenda kanisani wakati tuna mahitaji pekee. Hatupaswi kwenda mbele za Bwana wakati tumefinywa na shida pekee, wakati tunataka uponyaji pekee, wakati tunataka miujiza pekee. Tunapaswa kuelewa ya kwamba mwito wa kwanza ambao Mungu alituitia, alituita ili tuwe waabudu, tupate kumwabudu. So wana wa Israeli walikuwa na tabia mbaya, tabia ya kila wakati wanakuja mbele za Bwana wakati wana mahitaji. Hawakuelewa ya kwamba Mungu aliwatoa kwa Farao wakamwabudu. Hakuwatoa kwa Farao akutane na mahitaji yao pekee. Hakuwatoa kwa Farao awe anawalisha tu, wao wanakula chakula kizuri pekee. Aliwatoa kwa Farao wakamwabudu. So wakaneglect ile kazi waliitiwa. Hawakuwa na moyo wa kupenda kusujudu, kuabudu, kupiga magoti mbele za Bwana. Na kwa hivyo neno lasema ya kwamba tusiwe kama wazazi wetu. Kizazi hiki ni kizazi ambacho wengi wetu tunataka kile Mungu anabeba na tumtaki. That is corruption. Tunataka uponyaji kutoka kwa Mungu, lakini Mungu mwenyewe hatumtaki. Mungu atakuponya tu, hata nikimaliza ibada nitakuombea na utapona kwa jina la Yesu. Lakini nataka uelewe ya kwamba tunapaswa kwenda ng'ambo, tunapaswa kwenda ng'ambo ile ingine. Hatupaswi kutamani sana miujiza na tukose kutamani yule anafanya miujiza. Hatupaswi kupenda sana mana na tukose kumpenda yule anayepeana mana. Ni tabia mbaya, ni kuwa na shingo ngumu. Hatupaswi kumpenda yule anayetoa maji kutoka katika jiwe, ama hatupaswi kupenda Mungu atutolee maji kutoka katika jiwe na hatutaki huyo Mungu. So Mungu anawaambia njooni tumwabudu, muniabudu, njooni munisujudu, njooni mpate kupiga magoti mbele zangu. Hiyo ndiyo kazi niliwaitia. Wakamjaribu Mungu kutaka miujiza kutoka kwa Mungu na hutaki kumwabudu ni kujaribu Mungu. Kutaka miujiza kutoka kwa Mungu na hutaki kumsujudu ni kupima Mungu. Kutaka miujiza kutoka kwa Mungu na hutaki kupeana muda wako wa kutosha umwabudu ni kumjaribu. Anasema ya kwamba msiwe kama baba zenu walionijaribu jangwani. Na neno linasema ya kwamba cha ajabu, Mungu kwa miaka 40 alikubali wana wa Israeli wamjaribu, na alikubali wana wa Israeli wampime. Aliwapea miujiza kwa miaka 40, lakini kwa miaka 40 hawakumwabudu. Alikubali kuwa mwaminifu kwao, ijapokuwa wao hawakuwa mwaminifu kwao. Ndio maana anasema ya kwamba kwa miaka hii 40 waliona kazi zangu. Kwa hii miaka 40 waliona kazi yangu na miujiza yangu, lakini hawakuzijua njia zangu. Maana anasema ni kizazi kilichopotoka. Kwa miaka 40 waliona miujiza yangu, lakini hawakuzijua njia zangu. Wacheni Julishe watu wa Mungu ya kwamba miujiza haitakufanya ujue njia za Mungu. Kuabudu ndio kutakufanya ujue njia za Mungu. Miujiza, nimesema kama ni miujiza, niko na upako wa kukuombea upone, lakini nataka uelewe ya kwamba utapona na ubaki bila kumjua Mungu, na hiyo haitakusaidia sana. Anasema ya kwamba kwa miaka 40 waliona miujiza yangu, maana kukunyesha kwa miaka 40. So waliishi miaka 40 kupitia miujiza. Mungu aliwalisha kimiujiza, lakini anasema kwa miaka 40 hiki kizazi ni kizazi kilichopotoka. Why? Maana hawakuzijua njia zangu. Hawakuzijua njia zangu. Ni ajabu sana vile unaweza kufanyiwa miujiza na ukose kujua njia za Mungu. Tunajua njia za Mungu kupitia kumwabudu. Tunapomwabudu tunajenga uhusiano wetu na Mungu, na kwa hivyo tunaanza kumuelewa, tunaanza kumjua, tunaanza kujua njia zake. Anasema ni kizazi kilichopotoka, kilikuwa kinakuja katika hema la ibada wakati hakina chakula. Ni kizazi kilichopotoka, kilikuja katika hema la kukutania wakati kinahitaji maji. Ni kizazi kilichopotoka, nilikiita kiniabudu kikakataa. Na anasema tusiwe kama baba zetu waliomjaribu jangwani, maana walikuwa wanapenda kile Mungu anabeba, lakini hawapendi Mungu. Na hiki kizazi ni kizazi kinafanana na kizazi cha wana wa Israeli, kizazi ambacho kinataka miujiza kwa Mungu, lakini hakitaki huyo Mungu. Hiyo ni corruption. Kutaka kumbenefit kutoka kwa Mungu na haumtaki, hiyo ni corruption. Hautaki kumwabudu, hautaki kusujudu, kufanya ile kazi alikuumba ufanye. Tuliumbwa tumwabudu Mungu, na hiyo ndiyo kazi tunapaswa kufanya. Hatumwabudu Mungu maana tunataka vitu kutoka kwake. Hatumwabudu Mungu maana tunataka mali kutoka kwake. Hatumwabudu Mungu maana tumepungukiwa. Hatumwabudu Mungu maana hatuna kazi ya kufanya. Tunamwabudu maana tuliumbwa tufanye hiyo kazi. Tuliitwa tumwabudu. Na kwa hivyo kuna watu sasa katika hali kama hii ya season ya kutokea challenge na ya coronavirus, ndio watu sasa wanakumbuka Mungu. Ndio watu sasa wanasema, wachungaji tuombeeni. Wachungaji tuombeeni. Ni kweli tutawaombea. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba Mungu alikuumba umwabudu. Kutoka leo na kutia moyo. Kutoka leo nina kuchallenge na kupea changamoto. Fanya uamuzi wa kufanya ile kazi uliumbiwa. Uliumbwa umwabudu Mungu, tamani kumwabudu. Hata kule nyumbani ibada siendelee. Tusimwabudu Mungu tu kwa maana tunataka atuponye, tunataka watoto wetu wapite mtihani, tunataka sijui nini. Tunapaswa kuelewa, tunapaswa kumwabudu Mungu siku zote, siku zote, kuwe kwema, kuwe kubaya, uwe na afya, usiwe na afya. Ni vizuri kujua tuliitwa tumwabudu Mungu.
Hivyo Bwana wabariki tunapochangamkia ile kazi tuliumbwa tukapate kuifanya. Asanteni sana, ninawapenda. Bwana wabariki. Amen. Amina.